Hapana jamani, hapana, sitaki kuamini. Kupe awe kichaa? Huyu ananitania huyu. Huyu nadhani ananipima au ninampenda au simpendi. Nikupe matani yake huyu. Sasa mimi nampenda na nitamthibitishia nampenda.
Gizani ndo ukweli unaishi, mchana ni maigizo.
Dai. Mambo.
Poa vipi?
Poa poa.
Mimi mzima, sijui wewe.
Poa, naona huko. Afadhali leo nimekuona Dai. Pia kwa nini? Na shida muhimu sana. Nilikuwa natamani siku nyingi sana nikutane na wewe kama hivi tulivyokutana leo, lakini leo imekuwa Mungu si Asumani, nimekutana na wewe. Kiukweli Dai, mimi sikupotezei muda. Kiukweli mimi na kitu cha kukwambia moyoni ambacho kinanisumbua sana muda mrefu. Leo nimeona vyema nikiweke wazi ili nibaki huru ndani ya moyo wangu. Kiukweli Dai, mwenzako mimi nisemaje maneno sana. Kiukweli mimi nakupenda sana Dai. Natamani uwe mwanamke wangu, nifanye malengo na wewe, nije kuishi na wewe pia. Natamani uwe mwanamke wangu wa ndoto zangu katika maisha yangu Dai.
Hii mwanangu, mbona sikuelewi babu? Yaani muda wote huo umekaa unaongea maneno yote haya mwanangu, kumbe unaniambia mambo ya ajabu hivyo. Da, sikutegemea mwanangu. Yaani mimi si kama wewe babu. Sasa unanitongozaje mwanaume mwenzio? Au unajizima data mwanangu? Nikajua unaongea mambo ya maana mwanangu, kumbe unanisimamisha unaniambia upuuzi kama huo babu. Mimi muuni babu. So unanisimamisha kishenzi kishenzi tu hapa mwanangu. Mimi 45 babu. Mimi namba. Sasa mwanangu, siku nyingine ukinisimamisha ongea point mwanangu. So nakaa unaniongelesha mambo ya ajabu ajabu mwanangu, sijapenda.
Da, Dai. Afu kitu kingine usichokijua, mimi mwenyewe ni 45 vile vile. Wewe si 45, mimi mwenyewe ni 45. Kwa sababu kuna makundi haya mawili, kuna 45 mwanamke na 45 mwanaume. Sasa mimi ni mwanaume, umeona? Ni itakuwa vyema tukiungana Dai, nikiwa na wewe. Labda nikwambie kitu chingine. Huenda watu wengine wanakuchukulia tofauti au wanakufikiria tofauti, lakini mimi Dai nakuchukulia ni mwanamke mmoja mzuri sana na mwanamke mrembo sana. Si unatambua ua la rozi jinsi lilivyokuwa na uzuri wake kimuonekano pamoja na harufu yake pia inavyonukia. Basi mimi ndo ninavyokuchukulia hivyo. Wewe ni mwanamke mmoja wa thamani sana kwangu. Ndio maana leo nimeamua kukuambia ukweli ulipo ndani ya moyo wangu ambao unanisumbua. Kwa hiyo Dai, nakupenda sana Dai. Please naomba unielewe.
Sasa mwanangu, sikia. Mimi sitarudia tena nyuma kuongea mwanangu. Yaani nilokueleza ndo hayo hayo mwanangu. Kwa hiyo siku nyingine ukinisimamisha ongea point mwanangu. Sio unanisimamisha unaongea ongea tu mambo ya ajabu ajabu mwanangu, mimi sikuelewi hapo. Siku nyingine mwanangu ukinisimamisha ongea point, leta madili ya maana, sio unaleta mambo ya kike kike. We Zuchu nini babu?
Dai. Dai.
Oya kausha mwanangu.
Dai. Dai. Siku moja tu ataingia kii. Sasa anajifanya mjanja na kazi. Siku ataingia kii.
Shemu, bora nilipokuona. Hivi rafiki yako ipo wapi sasa hivi simuoni?
Yaani ndo namuulizia huyo Feti au?
Eh, huyo Feti.
Ngoja kwanza nicheke. Yaani unamuulizia mwanamke wako huyo. Yaani asijua hata maana ya kitu nini anataka.
Unamaanisha kitu gani Shemu? Mbona kama unaongea kimafumbo mafumbo, sijakuelewa hivyo.
Nakuonea sana huruma Mchape. Unaekeza moyo mahali ambapo sio sahihi.
Shemu, una maana gani kuongea hivyo? Na nini unamaanisha? Mbona sikuelewi?
Hata usijali Shemu, utanielewa tu mdogo mdogo. Namaanisha hivi, yaani huyo Feti ambaye ndo unamuita kipenzi chako na huyo rafiki yako Jamali, yaani mnalima shamba moja.
Mbona shemeji unaongea kimafumbo mafumbo sana? Unamaanisha kitu gani? Hebu nieleweshe vizuri hapo Shemu.
Namaanisha hivi, huyo rafiki yako huyo Jamali na huyo Feti ni wana mahusiano.
Hivi Shemu, hicho kitu tunachokiongea cha uhakika kweli?
Kama ulivyosikia. Na hivi ninavyokuambia, juzi tu nimetoka kuwashuhudia wanaingia geto kwako. Wanaenda kukusaliti ndani ya chumba chako na kitanda chako.
Hivi nipo kwenye ndoto kweli au kuwa serious Washemu?
Habari ndio hiyo. Shamba lako unashare na rafiki yako. Yaani hapo wewe na urafiki yako hamna hata urafiki.
Hivi una uhakika kweli?
Habari ndio hiyo. Sasa hapo kazi kwako. Utachagua wewe kusuka ama kunyoa.
Samani, sasa hizi
Hii we mtoto. Hivi tunalingana mimi na wewe?
wewe unaonaje? Mimi na nani mkubwa, si mimi?
Kati ya mimi na wewe nani mkubwa?
Mimi.
Watoto wa sasa hivi ah. Ah, sawa, ongea shida yako.
Umenionea wapi Sharon?
Sharon nina siku nyingi sana sijamuona.
Aha, hujamuona. Basi ukimuona mwambie Madina ana shida na wewe.
Ah, sawa, nitamfikishia hiyo taarifa. Ila kwani kuna shida gani? Na hiyo shida huwezi kuniambia mimi nitamfikishia.
Na yeye mambo ya wanawake, sio lazima ujue. Unataka kupandishwa dela au?
Basi sawa, nitamwambia.
Alafu mtoto wa kiume kaza.
Ah, sawa. Hawa watoto wa sasa hivi aisee. Hawana hata adabu yani. Da.
Yes. Mambo vipi?
Poa.
Vipi sasa? Mbona kama hivyo unakufa kufa sana? Eh? Wewe unakuwa unakaza, unakaza nini sasa? Fanya hivyo au nituishi.
Tukaishi vipi?
Sasa
Ipo kaka, sio muelewa. Kumbuka nilishakwambia hivi, sikutaki.
sikiliza mamtu. Hiyo mikazo unaoileta sio. Wewe unakuwa unakaza rafiki yangu, unakaza nini sasa?
Sikia nikwambie, wazoea wao nahisi utakuwa umenielewa. Mimi sio kama wanawake zako hao. Unaona wanapita pita unaotongoza na kukubalia. Mimi sio level hizo. Kwanza niangalie.
Ah.
Unanifanisha na watu wako?
Fojo wewe vitu zangu kabisa wewe mamtu. Sikiliza basi mamtu. Hizo habari za kuwa si mimi na wanawake, si umeniona na wewe umeniona wapi mimi na mwanamke?
Mtaa mzima unajulikana tongoza tongoza. Yaani kiufupi wewe ni malaya. Alafu sijui kwa nini wanawake ambao unawatongoza na kukubalia. Mtu mwenye sura mbovu. Kwani una nini? Au ni mchawi? Hey, huo uchawi wako huo utaishia huko huko ndugu yangu. Hapa kwangu umebonga mwamba. Tena ushindwe katika jina la Yesu.
Ah. Sikiliza mamtu. Yaani hao yote sio wanawake, sijui mchawi yote tisa. Ila 10 mimi najua.
Hebu toka hapa, hebu niache. Afu unanishikashika kama nani? Hivyo kichwa chako hicho kigumu au? Si nishakwambia sikutaki.
Shivo.
Naam.
Ah, vipi?
Poa, niambie.
Safi, uko poa?
Ah, niko poa tu.
Niko nakutafuta wewe.
Oh, unanitafuta?
Eh.
Ushaniona, niambie.
Hivi umenionea wapi Kupe?
Kupe. Kwa taarifa ninazozisikia Kupe amekuwa kichaa. Japo kwa mimi sijamuona. Ni taarifa tu nimezisikia.
Kupe amekuwa kichaa?
Yeah, ila mimi ni taarifa hiyo mimi ndio nilivyosikia.
Hapana, mimi siamini kwa kweli.
Ndio hivyo, inabidi uamini sasa. Ah, na kingine ndio wake alikuwa anakutafuta.
Madina unamaanisha?
Yeah, huyo huyo.
Ah, ana shida gani na mimi?
Kusema kweli hapa mimi sijajua. Cha msingi mtafute yeye mwenyewe. Maana mimi nilijaribu kumwambia, yeye akaniambia mimi hayanihusu. Kwa hiyo mtakutana wenyewe mtaelezana.
Basi sawa, nitamtafuta ili kusudi nijue ananitafutia nini.
Ah, okay, sawa.
Haya, poa, bye.
Haya, baadaye.
Ah, baadaye mwana.
Ah, usiniogope. Mimi hapa nimekuja kwa amani tu, sina lengo baya.
Wewe si Madina?
Ndo mimi.
Mbona kuja hivyo? Kwani wewe ni mchawi au kitu gani?
Hapana, mimi sio mchawi. Ila mimi nina kipawa ambacho Mwenyezi Mungu kanijalia.
Ehe, nilisikia unanitafuta. Alafu kingine Madina, hivi kweli kakako amekuwa chizi?
Twende nikakupatie majibu ya maswali yako.
Nilipenda mara mbili, ikavunjika mara mbili. Kila ndoa yangu imekuwa gereza la mateso. Mitaani napigwa, nyumbani napotea, hakuna sehemu salama, hata roho inanilia. Wanasema kuwa mwanaume usilie, lakini maumivu hayawezi kufichika milele. Kila usiku nawaza mwisho wa safari. Je, niendelee au niachie kila kitu?
Kuna mwanga, mbona sioni?